Tatu, nne, tano, sita, saba. Makombe yanashuka kutoka kwenye gari.
Mwakani waeke na kuruka juu. Ngoma gani?
Ah, huyo ni Abdulaziz mtaalamu wa volleyball. Makombe yote yameshuka. Huyu anayeshuka sasa ni mwandishi wa habari wa Dar City. Alikamata matukio yote, leo yeye ndiye amekamatwa. Na mtaalamu wa kwaya, ngoma na fani za ndani, General Winner wa fani za ndani, kila kitu. Safi sana. Mzee Haji, unajisikiaje kwanza kuwa mwandishi wa habari wa kwanza wa mabingwa?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, kazi yetu tuliopewa na halmashauri ya jiji nimeifanya vizuri kwa weledi wa hali ya juu sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Maana matukio nilikuwa nikiripoti ni matukio ambayo yalitusaidia sisi kujirekebisha na kufanya mazuri. Mpaka sasa hivi niwahakikishie kwamba Dar es Salaam City ndio mabingwa wa taifa ambao tumeondoka na jumla ya vikombe 10 na medali zisizopungua 6.
Sawa sawa. Yeah. Sawa sawa.
Hakuna halmashauri yoyote iliyofikisha vikombe zaidi ya vitatu isipokuwa ni Dar es Salaam City peke yake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Pongezi zingi na washukuru viongozi wangu, viongozi wa jiji pamoja na mkurugenzi wetu ambaye aliyotuamini sisi na kututeua kwamba tuje tuwakilishe. Na ni heshima kubwa sana tumemletea, na tunasema mwakani ni zaidi ya habari.
Sawa sawa.
Naam, ni zaidi ya habari.
Una ujumbe gani ambao unautuma kwa watumishi wengine ambao hawakufika hapa?
Okay, najua sisi Dar es Salaam City ni tuna watumishi wengi sana na tuna vipaji vya mchezo. Niwaombe tena kwa wale ambao walikuwa na sita sita wanadhani kwamba hii michezo kwamba sio, lakini ni michezo sio. Ndio maana yake kwamba mwaka huu tutakaporudi tunaanza michezo vile vile, haturudi nyuma tena.
Sawa sawa.
Tutakapoanza na mambo ya maandalizi ya mwakani, tujitokeze kwenye viwanja vyetu ambavyo tutakuwa tumewaelekeza kwa kila mchezo tunakutana wapi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nadhani wakisha kuja kwa pamoja tutajenga timu imara na mwakani hatutabakiza kikombe hata kimoja.
Sawa sawa.
Niwahakikishie kwamba mazoezi ndio tiba pekee ya ubingwa.
Sawa sawa.
Watu walikuwa wanachemsha viwanjani kwa sababu hawana mazoezi. Wao kuna wilaya zingine wamekusanyana. Unajua ile kukusanyana, watu wawili watatu wanasema tunaenda kuwakilisha.
Sawa sawa.
Sisi hatukuja kuwakilisha, matokeo tulikuja kuchukua vikombe.
Sawa sawa.
Vikombe tulivyochukua ni vya kwetu na mwakani tutavitetea, na vile ambavyo hatujavichukua kwa bahati mbaya, nasema hivi mwakani vinahamia vyote Dar City.
Sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Nikushukuru, nikuruhusu uendelee kwenda kuchukua matukio tena mengine.
Nashukuru sana hapa, na nikikaa kidogo nataka nitume ripoti kwa wadau mbalimbali ambao hawakushuhudia matukio, nataka waone live kupitia Haji Huyu TV.
Sawa sawa.
Wafungue tu channel Haji Huyu TV online YouTube.
Sawa sawa.
Asante sana.
Karibu sana.
Kigamboni na mshindi wa kwanza Dodoma Jiji. Dodoma.
Ni mwanamchezo kutoka Dar City akiwa live katika vyombo vya habari TBC.
Wanawake mshindi wa pili.
Kwenye makombe mbele halmashauri mmekaa mbele.
Kakonko, kaeni mbele mbele kwa kukaa. Kakonko, jiandaeni hapa chap chap. Kakonko.
Eti watu wanakuja kuziba hapa.
Sogeni kupiga picha moja hapa.
Jipange Kakonko.
Sogeni. Pokeeni makombe tu ya baba. Ah, yani wakae nyuma vikombe.
Haya.
Dar es Salaam City.
Mheshimiwa anapiga picha na halmashauri ya Moshi.
Dar es Salaam City.
Wako Moshi, yuko Moshi.
Netball kutafuta mshindi wa tatu kati ya Ubungo na Temeke. Ubungo 22, Temeke 17. Ni mechi ilikuwa ikichezwa kwa watu wa mkoa mmoja. Wanasemaje? Hawa ndo Ubungo hawa. Huo ndo Ubungo. Hongereni sana Ubungo. Hongereni sana Ubungo. Mmeona mambo yenu mazuri. Mungu awabariki. Center, hongera sana. Naona game ilikuwa tough sana. Kuna wakati fulani na lakini nakujua. Hongera sana. Unawaambiaje wana Ubungo waliopo kule?
Yaani nawapongeza sana, yani tumeshirikiana mpaka tumefikia hapa tulipofikia.
Sawa. Hongereni sana. Tuko pamoja. Huyo ni Center kutoka Ubungo akitoa pongezi na anawashukuru viongozi wake kwa kufanya vizuri zaidi. Ubungo wameshika nafasi ya tatu. Hongereni sana. Tayari mna kikombe mkononi. Sisi tunashukuru sana. Ya timu zetu ni za kwetu. Hawa ni Ubungo wamechukua mshindi wa tatu.
Baada ya kuwafunga Temeke. Yes, amefunga Temeke 22-17. Bado kombe la mshindi wa tatu na wa pili au la kwanza, wa kwanza anaweza akaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam katika netiboli tunaondoka na vikombe viwili. Dar City mabingwa, Dar City mabingwa, Dar City mabingwa wa netiboli mwaka 2024 baada ya kuwafunga Tanga magoli 25-23. Game over, game over, mabingwa wapya wa netiboli katika mashindano ya Shimishimita hapa jijini Mwanza ni Dar City. Dar es Salaam City Council ndo mabingwa wapya kwa mashindano haya.
Mama Samia nakupenda. Saidi Mtanda nakupenda. Umetulia vizuri na vyeo umebarikiwa. Kati ya wengi umekuwa wewe kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Haikuwa kazi rahisi Saidi Mtanda, haikuwa rahisi Saidi Mtanda kuitwa mkuu wa mkoa, haikuwa rahisi. Uliepuka vitu mbalimbali Saidi Mtanda, ulianza na familia, ulivyomudu familia, Mola kakupata, Mola amekupata, amekupa Mwanza, umiliki.
Dar City.
We ni baba Saidi Mtanda,
Dar City.
nakuombea maisha marefu. Saidi Mtanda, Abduli ninakupenda. Kazi endelee kama alivyosema mama, mtu anayezingua nawe mzingue, usicheke naye, anarudisha maendeleo nyuma. Saidi Mtanda, ukipona Saidi Mtanda ametinga miwani, hapo yupo kazini, usicheke naye. Ukimwona Saidi Mtanda amevaa kofia kichwani, sio yeye, yupo kazini. Saidi Mtanda, nimeepuka kuiba, ninatumia talanta yangu, maisha yaendelee. Saidi Mtanda, ninapambana ili kazi yangu iendelee, haijalishi na viatu vya rais, haijalishi nimevaa vipi, lazima niwafikishie wananchi wako, niwaambie ipo siku Saidi Mtanda atanivalisha kasuti kamoya, nitavaa kasuti jamani.
Piga kelele.
Saidi Mtanda sio shida zake, kunibuza 200,000 kwake kawaida. Saidi Mtanda 200,000 ninanunua kasuti kazuri na kakiatu kazuri. Saidi Mtanda, ninakupenda baba, I love you.
Asante, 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 asante sana kwa burudani nzuri sana.
Asante sana. Unaitwa.
Anasema Mohamed Mtanda, mheshimiwa mkuu wa mkoa, anasema sikuachi mama yangu, mtoto wangu mzuri sana, umeniimbia nyimbo nzuri sana, mimi kama mzazi sikuachi hivi hivi. Anakwenda.
Wanapata nauli. Piga kelele. Hapa nyuma kuna jiji la Mbeya. Jiji la Mbeya. Kyela. Piga kelele. Wanaingia Mbeya jiji. Mbeya jiji piga kelele. Kuna Kaliua. Kaliua, piga kelele. Wanaofuata ni Mafinga. Mafinga anaingia. Mafinga piga kelele. Wanasema shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ni muda wa vikombe sasa hivi.
Zanex Mgimo kutoka Wanging'ombe na mshindi wetu ni Vincent Manyogoto kutoka Hanang. Wajiandae hapo chini ili tuende haraka. Wajiandae. Mita 400 wanawake wajiandae. Tumaini Kinunda kutoka Arusha, Jonasta Sosesmes kutoka Kyerwa na Bettina Genasto Ilala.
Tumaini Kinunda kutoka Arusha ajiandae, Jonesta Sostenes kutoka Kyerwa ajiandae na Betrida Genadius pia ajiandae. Bango liwe mbele na tujipange mistari mitatu.
Zawadi zitatolewa baadaye maandamano. Twende kwenye maandamano please. Tuokoe muda, tuokoe muda, twende kwenye maandamano. Viongozi tuongoze wachezaji wetu. Picha baadaye. Twende kwenye maandamano. Picha baadaye.
Naam, haya ni maandamano.
Halmashauri ya mbele anza kuongoza.
Haya ni maandamano.
Wanging'ombe.
Wanging'ombe wanatangulia. Wanging'ombe twende. Wanging'ombe twende.
Nyuma yake wako Arusha. Wanging'ombe wako mbele.
Inayopita wanaita Wanging'ombe.
Yes.
Haya, twende tupite, pita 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 twende.
Arusha wanafuata, Arusha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wanaofuata ni Wanging'ombe.
Arusha.
Baada ya hapo ni Arusha.
Arusha.
Arusha piga kelele. Asante. Wanaofuata ni Mbarali. Mbarali twende. Tembea, tembea Mbarali.
Salamu alaikum.
Mbarali piga kelele.
Kwema, vipi hali? Alhamdulillah. Na wewe?
Wanaofuata ni Namtumbo.
Huyu unamkumbuka?
Namtumbo tembea, tembea Namtumbo. Namtumbo twende. Namtumbo piga kelele.
Itigi.
Wanaofuata Ikungi.
Itigi.
Ikungi piga kelele.
Itigi wanafuata Itigi.
Wanaofuata Itigi. Itigi piga kelele.
Wanakuja Bahi.
Wanaofuata ni Bahi. Bahi piga kelele.
Arusha Jiji.
Wanaofuata ni Arusha Jiji.
Arusha Jiji wanakuja.
Wanafuata Arusha Jiji.
Arusha Jiji.
Watalii wa Kayombo piga kelele.
Ngara, halmashauri ya wilaya ya Ngara.
Wanaofuata ni halmashauri ya Ngara.
Wanakuja.
Ni Ngara. Piga kelele.
Kishapu, halmashauri ya Kishapu.
Wanaofuata ni Kishapu. Halmashauri ya Kishapu.
Kishapu mikono juu.
Kishapu. Kishapu piga kelele. Ujumbe wao unasema shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu. Kishapu piga kelele. Asante. Wanaofuata ni Bagamoyo. Bagamoyo piga kelele. Wanaofuata ni jiji Dar es Salaam. Shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maendeleo. Dar es Salaam Uzito piga kelele.
Malinyi wanaingia, Malinyi. Malinyi anaingia. Malinyi anaingia.
Wanaingia Malinyi.
Malinyi.
Wanasema kauli mbiu, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa taifa endelevu.
Nakuja Malinyi.
Malinyi piga kelele.
Ndugu zetu Nyang'hwale.
Nyang'hwale Geita.
Nyang'hwale anaingia.
Nyang'hwale.
Nyang'hwale wanakuja.
1, 2, 3, piga kelele.
Wanakuja halmashauri ya manispaa ya Kahama.
Kahama twende.
Kahama.
Kahama.
Ulanga.
Ulanga. Ulanga. Ulanga piga kelele.
Piga, piga kelele! Halmashauri ya Ushetu wanaingia. Ushetu. Halmashauri ya Ushetu. Ushetu. Ushetu, piga kelele! Wanakuja Chunya. Serengeti. Serengeti wanaingia. Serengeti wanashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Serengeti, piga kelele! Salala. Salala, piga kelele! Salala anaingia, Salala anakuja. Taifa wanasema shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa taifa. Asanteni Katoro na Geita. Asanteni Katoro na Geita. Kwa taifa endelevu, piga kelele! Morogoro. Haya, ndio mwenyekiti. Yes. Watoto wa mwenyekiti, watoto wa jeshi, watoto wa Lupembe, watoto wa Lupembe, piga kelele! Wanasema shiriki serikali za mitaa, uchaguzi wa serikali za mitaa kwa taifa endelevu.